Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina kusalimu mpendwa kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu katika siku ya leo. Mungu akubariki mpendwa kwa kujipa muda kama huyu wa kuya tena kushare neno la Mungu. Umebarikiwa, umebarikiwa tena na Mungu akubariki, na naamini siku ya leo utabarikiwa nami nitabarikiwa. Basi Mungu akuendelee kujaza nguvu mpendwa, endelee kukupatia nguvu na kukusimamisha katika haki yake na kweli. Ubarikiwe mpendwa. Siku ya leo tutaenda kupartager neno la Mungu. Nina neno ambaye nilisikia nilete tupartager mpendwa. Ubarikiwe tena. Karibu, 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 karibu. Tutaenda kusoma katika maandiko ya Luka. Luka 11 sura yake ya kwanza mpaka ya 4. Haleluya. Luka 11 mstari wake wa kwanza mpaka wa pili, mpaka wa 4 tutasikia gisi neno la Mungu linatuambia. Haleluya. Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akisali. Alipomaliza kusali, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tunakuomba utufundishe kusali kama Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Yesu akawaambia, munaposali semeni hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utupe daima chakula chetu cha kila siku, utusamehe dhambi zetu, maana sisi tunawasamehe wote waliotukosea, wala usitutie katika majaribuni. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia kuwa wakati Yesu alitoka mahali pa kuomba, kulikuwa mwanafunzi wake umoja akamuuliza Yesu akamwambia, Yesu, tafadhali utufundishe namna ya kuomba kama gisi wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, Yohana aliwafundisha namna ya kuomba. Haleluya. Yesu akawaambia hivi, wakati mtakuwa mnaomba, muombe hivi: Baba yetu aliye mbinguni, kisha akasema jina lako litukuzwe. Kama Yesu alisema hivi ya kwa baba yetu, aliwaambia mutaanza kuomba kwanza Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Kama Yesu aliwaambia hivi watu, wanafunzi wake waanze kuomba hivyo, sababu anajua kama ulimwengu huyu kuna miungu iko mingi ndani ya ulimwengu. Kuna miungu ya watate, kuna miungu yenye iko na mikono 6, 7. Kuna watu wengine wana miungu ambayo wanaita ni baba zao, miungu ya masanamu. Kuna miungu ingine unakuta watu wanaabudu wanadamu, wanawaita kuwa ni baba yao, ni Mungu wao. Aliwaambia kama hakuna lingine jina ambayo mutaomba katika dunia hii isipokuwa jina la Baba aliye mbinguni. Mpendwa, hakuna ungine Mungu ambaye anaishi mwi dunia hii isipokuwa Mungu wetu ambaye aliye Baba yetu aliye mbinguni. Anaishi kule kule mbinguni. Ndiyo Yesu aliwaambia muombe ule Baba yenu aliye mbinguni. Hiyo miungu anajua kama dunia hii kutakuwa miungu itakuwa mingi, miungu mingi itaongezeka. Sasa akawatayarisha, akawaambia hivi, hii sala ilikuwa kama masharti, sharti mutaanza kuomba hivi: Baba yetu aliye mbinguni. Sababu anajua kama mudunia hii kuna miungu iko mingi, watu wana miungu mingi sana yenye hata isabiliki. Akina akawaambia kuna Mungu huyu mmoja mwenye muko nayo tu ambaye iko kule mbinguni, ndio huyo ambaye mutaanza kuomba. Ndio gisi Yesu aliwaambia hapa. Na akawaambia Yesu kuwa kama, acha nisome neno la Mungu mzuri. Akasema jina lake litukuzwe. Na akasema kama hakuna lingine jina ambayo tunaweza kuliabudu, kuliinua, kulitukuza isipokuwa jina la ule baba yetu ambaye iko mbinguni, ambayo ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu aliumba mbingu na dunia, muumba mbingu ndio wanamuita Mungu. Mungu wanamuita ni muumba. Ndio mwenye Yesu alituambia, huyo njo mtaanza kuomba na huyo njo mtaomba, kisha baadaye mtaanza kumtukuza. Mukisha mtukuza jina lake, haleluya. Akasema tuombe na ufalme wake ufanye nini? Ukuye kwa maisha yetu. Haleluya. Ndio alisema muombe na ufalme wake wa ule Mungu wetu, wakati tutamtukuza ule mfalme wetu, ule mfalme wetu, ule Mungu wetu, ule baba yetu, ufalme wake tuombe ukuje katika maisha yetu. Haleluya. Na akatuambia aseme hivi, tuombe tupewe chakula chetu cha kila siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na tuombe chakula chetu cha kila siku. Hii chakula Yesu alikuwa anasema haiko chakula hii tunakula. Chakula tunakulaga sisi wanadamu cha kimwili. Alikuwa naomba, anaambia wanafunzi wake kila siku usiku na mchana, muombe chakula cha kutoka mbinguni. Kule mbinguni hakuna chakula kinatoka kule mbinguni isipokuwa ni neno la Mungu. Alikuwa anawaambia watu lazima mujane, mushibe neno la Mungu. Mukuwe na neno la Mungu ndani ya tumbole, ndani ya maisha yenu, sio chakula cha hii chakula chenye mtakula mwende ku toilet mkitupe. Sababu tunakula kichakula kinatoka kinaenda, ni cha kutusaidia tu mwili, lakini mkiroho hivi vitu vyenye Yesu alikuwa anasema ilikuwa ni vitu vya kiroho, hakukuwa anasema vitu vya kimwili. Ngo chakula chetu cha kila siku sio chakula hichi tunaombaka kila siku tukule tushibe. Hapana. Alikuwa analomba ni neno la Mungu. Lazima tukue na neno la Mungu sie ndani yetu. Ndio maana anatuambia muombe na utukufu wa Mungu ukue ndani yetu, na chakula chake ambayo ni chakula cha neno lake likuwe ndani yetu. Akasema nini? Na tuombe na msamaha. Tuombe tusame, tuombe msamaha. Mungu atusamee dhambi zetu. Haleluya. Hiyo ni masharti mpendwa, ni masharti yenye Mungu aliwaambia. Batu wanaikamataka kama sala, haiko sala. Anasema nini? Tuombe hivi utusamee dhambi zetu. Haleluya. Lazima tukue watu ambayo tutajua kama tutatambua kama sisi tumemkosea Mungu, tumuombe Mungu msamaha, sababu anajua sisi wanadamu tuko wenye dhambi, kila siku tunamkosea kwa kusema kwetu, kwa kukula kwetu, kwa kuinuka kwetu, kwa kuangalia kwetu, tunamkosea Mungu dhambi, tunamtendea Mungu dhambi kila siku. Akatuambia tuombe kila siku, sababu anajua mwanadamu anatenda dhambi kila siku, usiku na mchana. Haleluya. Na akasema nini? Akasema maana sisi tunawasamehe wote waliotukosea. Haleluya. Kisi nakwambia. Kisha akasema wala usitutie katika majaribuni. Akaambia wakati mtaomba msamaha, muombe tena Mungu awasaidie, awaepushe na majaribu ya mwa hii dunia yenye tunaishi, sababu tutakuwa na vikwazo, tutakuwa na majaribu, tutakuwa na vita, tutakuwa na vitu vingi ambavyo vitaenda kututosha katika upendo wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Hii tusikamate sala. Hii ni sharti, sharti, haiko sala ya kwenda kusema Baba yetu uliye mbinguni. Nasikia watu wengine wanasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hapana. Yesu alisema hii sala sababu ni sala ambayo tuitendee na kazi ndani yetu, itende kazi ndani yetu, tuitembelee, si watoto ya Mungu. Anataka tuitembelee. Sasa uangalie tofauti leo dunia leo. Sasa mpendwa, upige macho sasa. Ni Mungu gani mpendwa? Ujiulize, unaombaka au unaomba miungu ile yenye kuna na mikono sita, au unaomba miungu ya baba yako, au unaombaga miungu ya... Ujiulize mpendwa, usiku na mchana. Yesu alituambia tumwabudu huyu Mungu huyu moya ambaye aliumba mbingu na dunia, ambaye ni baba yetu, anaishi mbinguni. Hakuna mwingine Mungu mwenye Mungu alituambia tu, Yesu alituambia, isipokuwa Mungu wetu ambayo iko juu, muumba, akatwambia mumuombe tu ule ule, hakuna mwingine. Lakini tuangalie sasa leo, sasa mwi dunia leo tunaishi sasa, ni Mungu gani ambayo wanadamu wako naabudu? Mungu gani ambayo iko ndani ya kanisa wanadamu wako wanaabudu? Mpendwa, eske ni ule Mungu ambaye Yesu alituambia muumba mbingu na dunia? Au ni miungu imeingia katika maisha ya wanadamu? Au ni miungu imeingia ndani ya kanisa? Mungu aturumie. Mungu aturumie. Aturumie sana. Haleluya. Na akatuambia jina lake litukuzwe. Haleluya. Tuangalie sasa. Eske si wanadamu tunakuwa tunamtukuza Mungu kweli? Tunakuwaka tunamtukuza Mungu wapendwa? Ufalme wake ufike uje, ufalme wake uje. Tunakuwaka tunangoja ufalme wa Mungu ufike. Hatuna hata wakati wa kusema tuombe ufalme wa Mungu ukie katika maisha yetu. Hatuna wakati kabisa. Ulimwengu wa leo hatuna wakati wa kuomba ufalme wa Mungu ukuye katika maisha yetu. Ufalme wa Mungu is a presence of God. Ni uwepo wa Mungu, ni presence ya Mungu katika maisha yetu. Wakati ukimwabudu Mungu katika ukweli na haki, ule baba yetu ambaye aliye mbinguni ukimtukuza, lazima kutakuwa ufalme wa Mungu utakuya katika maisha yako, ambao ni uwepo wa Mungu, ambao ni presence ya Mungu itakuwa katika maisha yetu. Angalia sasa dunia leo, Wakristo tumeacha presence ya Mungu, hatuna uwepo wa Mungu tena katika maisha yetu. Na Yesu alituambia lazima mkimtukuza na muombe uwepo wa Mungu ukuye katika maisha yetu. Haleluya. Ukie katika maisha yetu. Akaangalia siku ya leo, tumetupa uwepo wa Mungu, tumetupa sura ya Mungu, tumetupa utukufu wa Mungu. Hatumwabudu Mungu wa ukweli na haki tena. Ule mwenye Yesu alituambia muabudu baba yenu aliye mbinguni, hatumwabudu ule. Sijui leo hii makanisa wako wanamwabudu nani? Leo wanadamu wanamwabudu nani? Sasa mujiulize. Napenda kuna neno moja, kuna mwimbo mmoja wa Tanzania, nikizani ni muimbaji wa Tanzania alisema hivi, oh, dunia leo banaabudu nani? Acha nibaulize, mnaabudu nani? Katika makanisa siku ya leo tunaabudu nani? Tunaabudu nani? Tunasifu nani? Uwepo gani tuko nao? Uwepo gani tuko nao wa Mungu ndani ya maisha yetu? Haleluya. Hii ni sharti wapendwa. Hii ni sala, ni sharti, ni tunapasha kuitembelea. Tusifanane kama Mafarisayo. Haleluya. Wafarisayo wanaomba maombi mingi, wanaomba masala na masala. Tusifanane kama wale bandugu yetu wale wangambo ya kule, banaomba tu sala, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hapana. Yesu, mimi nasema kila siku, alikuyaga na mafumbo. Yesu alikuyaga na mafumbo, mafumbo. Lazima Roho Mtakatifu atufunulie kwa nini Yesu alikuwa anatuambia hivyo. Eti wakati utaomba tumuombe Baba yetu tu aliye mbinguni tu. Haleluya. Na akasema wakati tutamuomba tumuombe na utukufu wake ushuke, tuombe na utukufu wake na nini? Na tumusifu, tuendelee kumtukuza katika maisha yetu. Haleluya. Na tumulombe chakula chetu cha kila siku. Lazima tuprovidie kila siku chakula. Mpendwa, chakula ni neno la Mungu. Kama gisi nilisema. Leo angalia, neno la Mungu limekauka. Limekauka ndani ya Wakristo. Hakuna neno la Mungu ndani ya kanisa. Neno la Mungu wamelitwist, haliko tena. Kanisa linaugua bwaki, kanisa linaugua korera, kanisa liko na magonjwa, kanisa linaugua. Bakristo wamekauka kiroho, wamekauka kabisa. Wakristo wengi wamekauka kiroho. Neno la Mungu haliko tena ndani ya kanisa. Neno la Mungu haliko, haliko, limekwisha, limekwisha, limeenda. Neno la Mungu limeenda kabisa, hakuna, sijui venye viko hata. Lakini Yesu alituambia tumuombe Bwana Baba yetu aliye mbinguni atupe chakula cha kila siku. Hau kama unaweza kuwa Mkristo hauna chakula cha kila siku. Chakula sio ile chakula ya kwenda kukula unatupa kutoaleti. Chakula cha kila siku ni neno la Mungu.
Lazima tukue na neno la Mungu ndani yetu. Tuwe na neno la Mungu. Mkristo hakuna gisi utashinda shetani au uitwe Mkristo hauna neno la Mungu ndani yako, hata verse 2 3 hakuna. Sasa Yesu anatuambia tuombe chakula cha kila siku, sio chakula cha kukula na kushiba kituletee magonjwa. Hapana. Leo Wakristo wanaumwa, bana magonjwa, biko mudesert. Neno la Mungu limekauka. Dunia angalia, hakuna neno la Mungu. Neno la Mungu limekauka mumakanisa fasi yote, hakuna neno la Mungu. Mungu atusaidie tuwe na neno la Mungu ndani yetu. Neno la Mungu likae ndani yetu. Tuangalie tena ingine alisema seme eti nini? Utusamee dhambi zetu. Mpendwa, angalia leo kuna Wakristo watoto ya Mungu ambayo yani eo peke hawatambui kama ukimhubiri ukamwambia toka mwa hiyo dhambi hataki. Anafikiri kama wewe uko una munani. Anafikiri kama wewe uko anakwambia kwanza we ndio mtakatifu. Mungu anatuambia, Yesu anatuambia aseme tuombe atusamee dhambi zetu, tujue kutubu dhambi zetu. Ujue kutubu mpendwa, hakuna gisi uko mtoto wa Mungu haujui kutubu. Jua kutubu. Jua kutubu mpendwa. Ukifanya dhambi, ukimtendea mwenzako kitu, kwenda uombe msamaha. Jua kutubu usiku kama vile mchana. Sababu Biblia inatuambia tunatenda dhambi usiku na mchana. Kusema kwetu, kuongea kwetu, kukula kwetu, yani dunia hii tunatenda, hata kuona kwetu tunatenda dhambi. Kuna vitu vingine Mungu hapendi tuangalie wenyewe mpendezi yake, lakini tunamtendea dhambi. Ndio maana Yesu anatuambia muombe kila siku usiku na mchana msamaha. Kila siku. Biblia inatuambia tusiache jua ishuke bila tuombe msamaha. Hii ni sharti kwa we mtoto wa Mungu, kwa we Mkristo. Yesu haiko kusema alikuwa anabambia museme tu hizo sala, museme tu hiyo sala. Pana. Yesu anataka tutubu dhambi zetu, tutoke muzambi, tutubu, tutoke mugiza, tutubu kila siku usiku na mchana. Sababu tunamtendea dhambi, tunamkosea. Kuna kitu kingine unaweza kufanya unafikiri kama uko sawa, kumbe uko mzambi, unamtendea Yesu dhambi. Omba msamaha mpendwa, jua kuomba msamaha, kuwa na roho ya kuomba msamaha. Mimi nasemaga roho ya kuomba msamaha ni roho ya watoto wa Mungu. Kuna watu wenyewe ni watoto wa Mungu, kuna watu wengine hawajui kuomba msamaha. Anajua nimekosa, lakini anashindwa kuomba msamaha. Lakini hapa hii sala Yesu anatuambia tunapaswa kulomba msamaha kila siku, busiku na msamaha, na busiku na mchana. Tuombe msamaha. Twende katika maandiko mengine, anasema aseme nini? Akasema maana sisi tunawasamehe wote waliotukosea. Mpendwa, uko na roho ya kusamehe kweli? Yesu ana request hapa, watoto ya Mungu tukue na roho ya msamaha, roho ya kusamehe wengine. Mtu alikukosea, kwenda uombe msamaha. Ndio venye Yesu anataka. Kama ulimkosea mtu, kamuombe msamaha. Samehe watu. Biblia inasema kama wewe usamehe hauna roho ya kusamehe, hautasamehewa. Hakuna gisi ya usamehe ndugu yako. Biblia inasema unaenda kutosha sadaka na usamehe ndugu yako, sadaka yako haitakubaliwa. Tujue kuwa na ile roho ya msamaha. Mwenzako alikukosea, ndugu yako alikosea, rafiki yako alikukosea, wende umusamee. Yesu anatuambia tusamee waliotukosea. Kama usamee wenye ulikosea au wenye walikukosea, hautasamehewa na wewe. Tunapasha kuwa Wakristo tukue na roho ya kusamee. Samee, samee, roho ya msamaha, roho ya rehema, roho ya huruma tukue nayo. Ndio yenye Yesu ana request. Kwa hii ndio yenye Yesu anatutakia. Yesu hakutuambia sema muisome tu kama kimaandiko. Hapana, lazima muelewe kwa nini Yesu alikuwa anatuambia hivyo. Kwa nini Yesu alituambia muombe mtaomba hivi? Sababu anajua kama ni sharti sisi watoto ya Mungu muombe hivyo. Akasema utusamee dhambi zetu maana sisi tunawasamee wote. Eski unakuwa unasamee watu wengine? Mpendwa, ikala chini mpendwa, jiulize, unakuwa unasamee wenyewe wanakukosea kweli au ungali unawaweka mroho yako? Au ungali unawaweka, ungali na mafulusi tena ndoro yako? Mimi namsamee tu, namsamee tu, lakini bwana, msitaki hata kumsogelea. Mtoto wa Mungu. Hiyo sio msamaha. Na msamee lakini sitaki hata Mungu aende mbali na mimi. Sio msamaha ule, sio ndio wenye Yesu anataka.
Bakristu, mkuwe na roho ya kusamee wengine. Mkuwe na roho ya kusamee mwenye alikukosea, bandugu yako, familia yako, mwenye alikukosea musamee, murehemu. Kuwa na roho ya urehemu, njoo utasamehewa dhambi zako. Njoo wenye Yesu anatutakia eko. Haleluya. Na akasema sema hivi, wala usitutie katika majaribuni. Wakati uko mtu mwenye usamee watu, wakati uko mtu auabudu Mungu, wakati uko mtu mwenye utukuzi Mungu, hauna uwepo wa Mungu, jaribu zitakupata. Lakini Yesu anasema hivi, muombe musifai nini? Wala tusiingie katika majaribuni. Njoo sana tuambie. How come shetani atakuacha kama wewe haujui kusamehe ndani yako? Wakati hausamehe ndani yako, ndani ya roho yako, roho yako iko empty. Mlango unafungula mlango shetani kuingia. Wakati uko mtu mwenyewe uko wa visirani, mtu mwenyewe ausamee watu, mtu mwenyewe uko mwenyewe uko na roho my God, niseme ni roho ya nani? Roho ya jiwe. Utapata majaribu kweli. Shetani atakuingia. Shetani atakuingia, itakuwa ni mlango mkubwa mwenyewe unaingiza, unafungula mtoto wa Mungu ili shetani aingie kwa maisha yako. Lakini Yesu anatuambia na tu request. Hii ni request, ni sharti, masharti. Sharti muombe hivi. Mumuombe ule baba yenu aliye mbinguni. Mumutukuze kila siku usiku na mchana. Mumuinue, mumusifu, mumutukuze kila siku maisha yangu. Maana yake ni kila siku, kila siku, kila siku. Ukitaka hata usiombe wenyewe unaombaka. Usitake hata kuomba maatake mwenyewe. Omba hii yenye Yesu anatuambia hii. Uombe hii. Uombe ule baba yako aliye mbinguni. Uombe Mungu wako wa ukweli na haki. Ukisha muomba ule Mungu wako wa ukweli na haki, unamtukuza kila siku, kila siku unamuinua, unamsifu, unamtukuza. Unalitukuza jina lake. Ufalme wa Mungu utakuya kwa maisha yako na kugaranti. Wakati ukikuwa mtu unajua kuabudu Mungu, kusifu Mungu, kutukuza Mungu, ufalme wa Mungu utakuya. Na ukisha kuya ufalme wa Mungu, hey, utapata chakula cha kila siku. Neno la Mungu litakuya. Roho Mtakatifu atashuka. Ma revelation zitakuya. Yesu atakufunulia, atakujaza, utajaa. Roho Mtakatifu atakujaza, atakujaza hekima, atakujaza akili, atakujaza neno lake. Sababu neno la Mungu, ukiwa na neno la Mungu ni kama kuna hekima. Hekima kubwa. Neno la Mungu ni hekima sana, ni utajiri. Haleluya. Na utakuwa mtu wa kujua kusamehe watu, na utakuwa mtu ambaye utajua kuhurumia watu, kusamehe, na Mungu atakulinda na hiyo majaribu. Njoo yenye Yesu alikuwa anatuambia hapa. Watu wanakuwa wanaomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako. Hapana wapendwa, musisome kama kusoma. Yesu anataka tuitendee kwa matendo, tuitembelee. Iyi ni masharti kwa wewe Mkristu. Ukijua kutukuza Mungu mpendwa, ukijua kumuinua Mungu, kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, na kwambia utaona uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako, utaona presence ya Mungu. Yesu atakuya, Mungu wangu atakuya, baba wangu atakuya mu maisha yako, ataikana kuishi na utukufu wako utaishi na utakuzunguka. Hakuna jaribu yoyote itakuya kwa maisha yako, hakuna kitu chochote kitakuya maisha yako. Basi Mungu atusaidie tusifanane na Mafarisayo wanaomba maombi ya masala. Bale bandugu yetu wa kule ngambo ya kule ndio wanaombaga masala. Unakuta mimi nilikuwa Muislamu, nakumbuka nilikuwa naenda na practice na practice na shuka na panda na shuka. Ukiniuliza nilikuwa nafanya nini sijui. Ni kupractice. Njoo leo Bakristo wa leo tuko tunafata hii, tunakamata hii sala tunaikamata kama just normal. Yesu alisema tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie. Mungu wangu, Mungu atusaidie. Mpendwa, badilisha siku ya leo. Siku ya leo badilisha hiyo Baba yetu uliye mbinguni. Ibadilishe, sikukwambia ubadilishe, lakini ingie ujifunze tena zaidi. Kwa nini Yesu alituambia hivyo? Lazima uwe na ufunuo, ukuwe na revelation. Lazima, sababu Yesu vitu vyote Yesu alipiaga nayo, alipiaga ni mafumbo. Sasa Roho Mtakatifu njoo anakuya na kufunulia, anakuambia kwa nini Yesu aliwaambia muombe hivi. Njoo mimi nilipata leo nikasikia kama Yesu alituambia tuombe hivyo, ni sababu hataki tuombe wengine Mungu isipokuwa Baba yetu aliye mbinguni. Na akasema hivyo. Piko fasi mwa Biblia moja, fasi mwa wanasulinye Baba yetu aliye mbinguni, sababu anajua kama palikuwa pako mababa mengi mwi dunia, Mababa ziko mingi, miungu ziko mingi. Njo maana alituambia muombe hivi. Hiyo ni mafundisho, ni kama ufunuo, ni kama sekre alitufunulia. Sa mutaomba hivyo, njo mutaitwa watoto ya Mungu. Basi Mungu akubariki tangu siku ya leo. Badilisha hiyo maombi yako, uisikie, ikaa, ingia ndani ya neno la Mungu mzuri, isome mzuri, utaona venye Mungu atakufanyia. Basi tujue kumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu wa kweli na haki, tujue kumuinua Mungu, tujue kumtukuza, tujue kumsifu, tujue kumuinua kila siku katika maisha yetu, katika raha, katika shida, katika tabu. Endelea kumwabudu Mungu na kumsifu na kumtukuza na kuendelea kuomba neno la Mungu katika maisha yako. Because there is no work of Christian you don't have any word of God in you. Impossible. Alikuwaki. Lazima uingize neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu mimi nasemaga ni masemi ya Mungu. Biblia inatuambia kama neno aligeuzwa kuwa mwanadamu. Ukikuwa na neno la Mungu, na ukikuwa na uwepo wa Mungu ndani yako, ukikuwa na Mungu ndani yako, Mungu we bana kuitaka kwa Mungu ka Mungu kadogo. Njoo mimi nabaitaka bali. Ka Mungu kadogo. Haleluya. Njoo utafanana na ile maandiko yenye nasema aseme tumezaliwa sio kwa nyama. Haleluya. Hatukuzaliwa kwa nyama mpendwa, tulizaliwa kwa nini? Kwa roho na kwa tukazaliwa na njoo pale utaitwa mtoto wa Mungu, njoo utaitwa mtoto wa Mungu. Sio ule mwenye alizaliwa kimwili hiki, tunageuzwa kuwa watoto ya Mungu. Mtoto wa Mungu lazima ajue ni baba yake gani anaabudu. Mtoto wa Mungu lazima ajue kumtukuza na kumuinua na kumsifu Mungu. Mtoto wa Mungu lazima kuwe na neno la Mungu. Jameni, naendelea kusema, naendelea kusema kila siku. Endelea kuomba neno la Mungu, kuwa na neno la Mungu ndani yako. Kuwa na neno la Mungu katika saa ya majaribu, kuwa na neno. Wakati Biblia hii itaenda, hii Biblia wakati wataibeba, suni biko nabeba Biblia. Kila siku tunahubiri watu, suni biko nabeba Biblia, Biblia itaachiwa. Sasa utabakia na nini mpendwa? Neno la Mungu nalisomaka dimanche tu. Neno la Mungu nalisomaka wakati utakuwa mgrupe. Sasa hivi kumpriere ndio nasomaga. Soma neno la Mungu, jipatie hata muda peji moja basi kusiku. Usome neno la Mungu likuingie. Njoo yenye Yesu ana request. Si watoto ya Mungu tukue na neno la Mungu, tulombe chakula kila siku siku vile mchana. Neno la Mungu liingie likae ndani yetu. Haleluya. Wakati neno la Mungu kikaa ndani yako, utajua kushindana na majaribu ya mwi dunia. Njoo utakuwa Mkristo complete. Complete without neno la Mungu you are just nothing. Nakwambia hautajua kitu. Leo hii Waislamu wa ndugu yetu bako balishaenda kusoma neno la Mungu, hii Biblia bameitia kukichwa. Ndio maana siku ya leo unakutana Mkristo na Muislamu. Sasa panakuwa ile siku ya mabishano, unakuta Muislamu anamushinda, ye anakuwa mbali kabisa, sababu Muislamu alienda kasoma kwanza hii neno la Mungu. Hii neno la Mungu alienda kaisoma akaitia kukichwa juu ya kuangusha wewe Mkristo. Sasa Mungu Yesu anatuhitaji tuwe na neno la Mungu ndani yetu na tujue kumsifu Mungu. Hataki tubakie tuna repeat kila siku baba yetu. Hapana, acha, acha kabisa, itendee matendo. Kama uta repeat, tendee matendo, itende kabisa, tenda. Hiyo ni sharti, ni masharti kwa si watoto ya Mungu, ili tutembelee ile sala ambayo alituambia tufanye. Basi Mungu akubariki.